Na karibu tena ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya. Natumai huu na afya njema. Siku ni mara nyingine tena tunakutana na kuletea kitu kizuri kabisa kwa ajili ya afya yako ndugu mtazamaji. Ukiangalia vizuri mbele yetu tuna vitu kama vitatu. Kwanza kabisa tuna maji glass moja, maji safi na salama kama inavyoonekana. Lakini pili tuna limao mawili kama inavyoonekana ya size. Lakini tatu tuna manjano au wenzetu wanaita turmeric. Kwa hivyo inafanya vizuri sana katika tiba. Tutakuwa na vitu vitatu na hivi vitu tunaenda kusaga turmeric au manjano kama inavyoonekana tayari tumeshavikatakata vizuri kwa ajili ya kusaga. Tunaenda kusaga kwa kutumia maji glass moja kama inavyoonekana. Alafu baadaye tukishapata juisi yetu ndio baadaye tunakuja kukamulia limao haya yote mawili. Lakini tiba hii ni kwa ajili ya ATHRITIS, yani au tunaita baridi yabisi. Ni ugonjwa fulani ambao inasumbua sana watu wengi, hasa wenye pressure na kisukari. Unakuta vidole vinakufa ganzi. Unaona vidole vya miguu au vya mikono au sehemu za viungio joint, unakuwa unapata maumivu makali sana. Ganzi fulani ambayo kiukweli inauma sana. Kwa hivyo mchanganyiko huu ni kwa ajili ya hilo tatizo, lakini pia inaenda kusaidia matatizo mengine ya mifupa kama osteoporosis, misuguano kwenye mifupa. Na kutokana na utafiti uliofanywa katika chuo kikuu cha Bangkok huko Thailand, waligundua kwamba manjano inaweza kafanya maajabu katika kutibu magonjwa, na wakailinganisha na dawa inayoitwa ibuprofen kwa sababu iko faster katika kutibu magonjwa aina mbalimbali. Kwa hivyo wakagundua kwamba pia inaweza kapambana na ugonjwa wa ATHRITIS au baridi yabisi kwa kiasi kikubwa sana. Hata kwa wenye kisukari pia inawafaa na wenye pressure. Bila kupoteza muda, tunaenda sasa kuandaa mchanganyiko wetu ndugu mtazamaji. Na ndugu mtazamaji, kama unavyoona juisi yetu inapendeza sana, ina rangi nzuri sana. Kwa hivyo hapa nimekamua limao pembeni, kwa hiyo nachota namna hii, tunaweka kwenye juisi yetu. Kwa hiyo unakuwa unachota vijiko kama vitatu au vinne, unaweka kwenye juisi yetu, alafu baadaye tunakoroga. Kwa hivyo ndugu mtazamaji, tumia juisi mara kwa mara kadri uwezavyo. Nimesema kwamba ukishatengeneza hivi, matumizi nitakuwa utumie vijiko vikubwa vitano asubuhi, mchana na jioni. Tumia mara kwa mara, tengeneza juisi mara kwa mara mpaka pale utakapoona matokeo mazuri. Lakini wakati unaendelea na hii tiba, pia unaweza ukachukua mafuta ya zaituni ukawa unajichulia mikono au sehemu ambazo zinakufa ganzi, au ukawa unatumia tiba ya water therapy, yani tiba kwa kutumia maji, maji ya baridi pamoja na maji ya moto. Kwa hiyo unaweza ukawa unakandia kwanza maji ya moto vizuri vidole vyako kama ni vya miguuni au vya mkononi, alafu unachukua tena maji ya baridi unakandia eneo ambalo lina shida. Kwa hiyo utakuwa unabadilisha, unachukua maji ya moto unakandia, unachukua maji ya baridi unakandia. Sina la ziada ndugu mtazamaji, na tukutane katika video nyingine.